Babu Ndoto, babu wa ndoto, unaota mpaka mchana vipi? Changamka wewe, tuko nyumbani hapa. Vipi?
Sikiliza wewe.
Nini?
Unisikie sasa.
Nini?
Hapa bwana, ukiona mtu amekaa inatakiwa uje unakuwa una taratibu. Sawa? Sasa wewe unaona mtu hapa, bwana acha bwana. Hapo unaona mtu amekaa hapa anafikiria. Ukiona mtu anafikiria, ujue kuna matatizo. Sasa wewe unakuja tu unakurupuka, unakurupuka. Ni matatizo hayo. Siku moja ulikaa kabisa ukafikiria kitu. Wewe hapo.
Sasa niache nini sasa?
Bwana sikiliza nikwambie.
Nakusikia.
Mimi bwana sikiliza. Jose.
Ehe.
Nimetoka zangu huko.
Sasa ndio mambo.
Na nirehe kule, na nirehe.
Na nirehe.
Hapa na nirehe, hapa na nirehe hapa. Sikiliza hapa. We pale ukitoka kwenye mataa yale, kama ile barabara inatoka Ubungo inakupitisha kule
kwenye makaburi pale.
Pale na nirehe hapa kwenye mataa hapa. Kule Serengeti kule. Umeona sasa? Bwana nimeona pale nimekuta makaburi yamelala hivi. Nikafikiria pale.
Yamelala kama tairi ya gari, yamelala kama.
Sikia kwanza wewe mkaratasi.
Haya nakusikiliza.
Kuna ile nani kaburi lingine liko hivi. Kadogo.
Kadogo.
Lingine liko hivi.
Kubwa.
Lingine liko hivi. Alafu lingine limetoka hapa hadi kule. Sasa nilipokaa nikafikiri hapa duniani kuna watu wanajiita wanasayansi. Wale watu wale wamesikia magonjwa mengi yamekuja. Wamesema sijue tuweke kinga. Kwa nini sasa wameshindwa kuweka dawa ya kifo? Mimi ninafikiri naona watu kifo wanakufa kila siku wanakufa. Dawa ya kifo hamna. Wao wanakimbilia madawa ya magonjwa. Sasa wewe unaandaje madawa ya magonjwa na dawa ya kifo hakuna? Yani hali mbaya kwa kweli.
Kwa hiyo hujapata jibu kwamba dawa ya kifo ni nini?
Sasa dawa ya kifo ni nini na wewe? Wametengeneza madawa yote ya magonjwa, dawa ya kifo wamesahau. Sasa wewe nawe unafikiria yes matatizo hayo sasa.
Babu Ndoto
wanachanganya kwa kweli, yani hacha kabisa yani.
Kwa hiyo wewe dawa ya kifo hujui mpaka.
Hakuna wewe ulishasikia kuna dawa ya kifo? Wapi ulisikia?
Sasa mimi nataka leo nikwambie dawa ya kifo ni nini. Kama ulikuwa hujui, leo nakujulisha.
Bwana, wewe ulisikia wapi wewe?
Na leo utatoka hapo kawaambie na watu wengine dawa ya kifo ipi?
Dawa ya kifo ni ipi sasa wewe wakati watu wanakufa wewe ya mkaratose?
Dawa ya kifo ipo.
Ipi sasa hiyo iseme sasa?
Na leo nataka nikuambie ukaambie watu wengine kwa sababu watu wengi hawajui.
Sema hiyo dawa ya kifo ni dawa gani?
Dawa ya kifo, acha dhambi.
Sasa wewe tekeleza. Wewe unataka kuniambia wote wale waliolala pale wale wote wale wanatenda dhambi? Mbona kuna wale mashemasi, kuna wale wa mashehe wakubwa wakubwa wale wanashika dini vizuri wale wanaenda njia zile za mtume. Kuna wale mapadere wale, kuna wachungaji wanaoshika njia za Yesu. Sasa wale wote wamekufa pale. Wewe wacha kunidanganya. Wale wana dhambi wote.
Mimi sikudanganye.
Sasa wote wana madhambi wote.
Kama ukifa ulikuwa hutendi dhambi, siku ya mwisho Yesu atakuja kukufufua. Hiyo ndio dawa ya kifo. Kubali ukatae, lakini dawa ya kifo ndio hiyo hiyo.
Sasa si mpaka Yesu akufufue.
Na atakufufua tu.
Kama hajakufufua je?
Si unakaa kaburini unamngoja.